Na hiki kimekuwa kilio chetu mimi na mwenzangu mbunge wa Geita na mbunge wa Busanda. Tuna matatizo makubwa sana Mheshimiwa Mwenye Spika ya usimamizi wa miradi ya CSR. Na tumelalamika kwa Mheshimiwa Waziri wa Madini, lakini kuna kanuni ambazo zilisainiwa. Tunaomba miradi hii ikaguliwe na hizi wizara zote. Kama TAMISEMI anakagua, lakini pia na Wizara ya Madini, muone namna ya kuifanya hii miradi kama miradi ya serikali, isionekane kama miradi ya hisani. Geita DC mwaka jana 23-24 tulipata pesa bilioni 9 kwenye CSR. Lakini mpaka leo tunazungumza na bajeti ilikuwa inatakiwa imalizike mwezi wa 12. Mpaka tunaenda kuandaa bajeti nyingine tumetumia bilioni 1. Na sisi kama halmashauri kwenye kanuni hazitupi nguvu ya kuikagua na kuisimamia ile miradi. Sasa kwa mawazo ya Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, nadhani sasa huu ni mwarobaini, kwa sababu tumekuwa na matatizo miradi hatuna uwezo wa kuisimamia, hatusimamii tenda, wanasimamia wao, lakini ikija ukaguzi wa CAG inayoangushiwa doa ni halmashauri ya Geita na halmashauri ya mjini. Kwa hiyo kwa mwarobaini huu ninamuunga mkono Mheshimiwa Waziri kwamba kama kuna kanuni zilikosewa zirekebishwe. Lakini la pili kwenye hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti Spika, niombe sana, ukienda kwenye migodi inayosimamiwa na Barrick, hizi tenda zote zinashughulikiwa na halmashauri, halafu wao wanasimamia kiwango na kulipa. Lakini kwenye Geita imekuwa tofauti, yani sisi ni watazamaji, tenda watangaze wao, kusimamia wasimamie wao, wakiharibu waharibu wao, halmashauri inaanguka na hati chafu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, wazo lako hili kama litafanikiwa, tunakukaribisha modo ya kwanza uje uchukue Geita, kwa sababu ndiko kwenye miradi mibovu, na mpaka sasa mwezi wa 12, mwezi wa kwanza tumekataa kujadili bajeti mpya kwa sababu bado tuna bilioni 8 na kitu kwenye halmashauri yetu na hatujawahi kuonyeshwa bakaa toka 2018, tunapelekwa kama wakokozi. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, ziara ya kwanza ianzie Geita. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kusema Watanzania wanaliamini bunge. Mimi ni mwaka wa 8 humu ndani. Kuna vitu vinakuwa vinazungumzwa tunaona kama haviwaumizi wananchi. Lakini kwa uelewa wangu mimi kama daktari wa akili, ninaona tunakwenda kutengeneza taifa la watumishi wezi. Kwa sababu wanalalamika kila siku swala la kikokotoo. Mimi sijasoma sana, lakini nikiangalia mtu anapata 30%, 70 unamtunzia, manake kama alikuwa analipwa mafao ya milioni 100 anakuja kutoka na 30 ndo akaanza kujenga kasropo. Lazima niibe tu, kwa sababu najua hela zangu kule sitapewa. Hili ndio bunge, na nimemsikia jana na mkoti katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bwana Nchimbi ameeleza vizuri, amesema hapana, hakiwezi kuwa kilio cha kila siku na sisi tunajiwekea pamba masikioni. Ni lazima nyinyi mawaziri na serikali mkae chini mtafakari kama mnaweza kurudi kwenye 50% au tuone namna yoyote. Watanzania hawezi kuwa wanalia halafu na sisi tunazungumza mambo yale yale toka miaka miwili mitatu. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Kama kuna tatizo tuambie, hawa ni watumishi wetu, vinginevyo hakuna mtumishi atakuwa mwaminifu. Nimebakiza miaka mitatu ndio watoto wangu wamemaliza digrii ya kwanza, natakiwa ni staff nikajitegemee. Sina nyumba, niko kwenye nyumba ya serikali, halafu naenda kupata 30%. Lazima niondoke na mzigo liwalo na liwe. Kwa hiyo ni vizuri tusijiwekee pamba masikioni, tuone namna ya kuwasikiliza, na kama kuna uwezekano wa kuweza kutatua hilo tatizo basi tulitatue. Na sasa hivi tukisimama kwenye majukwaa hakuna mtu anazungumzia mambo ya mabarabara tena. Watumishi wote wanalia, wanazungumza swala la kikokotoo kila siku ni hayo hayo. Kwa ni vizuri serikali tukae chini na sisi kama bunge tuishauri serikali tuone namna ya kutengeneza furaha ya watumishi ambao wanakaribia kustaafu na wale wengine ambao wana nia nzuri na serikali yetu. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa serikali, ni lazima msikilize, na ninampongeza sana katibu mkuu wa chama kwa sababu naye ameliona. Nadhani sasa tukienda pamoja chama na sisi wabunge, na kwenye huu muda mzuri wa kwenda kurudi kwa wananchi, ndio pahala penyewe inabidi tukazie ili wananchi wetu, watumishi wetu waweze kupata amani na kuwa na matumaini na ajira zao. Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumza swala la TARURA. Najaribu kuangalia, kwanza niwapongeze sana wabunge tulivyopitisha bajeti ya mwaka jana kuiongezea TARURA. Najaribu kuangalia kama tungekuja na wazo tena la kuongeza kidogo tu kwenye TARURA. Nadhani baada ya miaka 5 bunge lijalo wale watakao kuwemo humu ndani TARURA itafanya vizuri sana kama TANROADS. Kwa hali ilivyokuwa kwenye barabara zetu, kwenye majanga yaliyotokea, TARURA amekuwa mkombozi mkubwa sana. Na nampongeza sana mkurugenzi wa TARURA. Unajua kuna ofisi zingine tunaogopa mwenyekiti, hata Mheshimiwa Spika, wakisikia kuna mbunge yuko nje wanaanza kusema wakuda wanaingia, watu hao wanafiki. Lakini ukiingia TARURA, kwa kweli mkurugenzi huyu Mungu